Afu naweka hata kama ni uwanjani. Akitaka kucheza mpira naitoa kwanza.
Nipe basi maneno mazuri, hata nkilala nikote kimafumbo. Nimeshachoshwa vingi viti.
Sasa mimi nimekuita huko busy na mambo yako.
Mhm.
Labda nisiende mbali sana sababu wewe ni ndugu yangu, tena ndugu yangu kipenzi. Nimekuita hapa kama ndugu yangu kwa mapenzi ya dhati kama ndugu. Unajua mimi nimekubaliana na yote sawa, mimi ni mtoto wa nje ya ndoa na wewe ndo mtoto wa halali, ila kwa upande wa pili mimi ni mwanaume mwenzako. Nadhani mwenyewe unalijua hilo. Kwa hiyo nikasema sio mbaya nikuite tuongee kama wanaume, sababu kuna jambo naona kama mimi linanitatiza.
Jambo gani?
Bwana Nembo, mimi najua ndio nyumba ya upande wa chini kule bondeni umepewa wewe. Hata hii nyumba ambayo ina wapangaji pia umepewa wewe. Wewe ndio msimamizi wa mali zote. Sasa nikasema na mimi nisiwe nimebaki nyuma nyuma, sawa ni mtoto wa nje ya ndoa, ila basi na mimi nifikiriwe basi kwa kupitia wewe uweze kumshawishi baba ili na mimi aweze kunifikiria katika ile nyumba ambayo ni ya wapangaji, basi at least na mimi nipate hata vyumba viwili au kimoja, niweze na mimi kuwa nakisimamia, ila mimi niweze kupata chochote kitu.
Hoja za niumizaga tumbo, nipe basi maneno mazuri, hata nkilala nikote kimafumbo. Nimeshachoshwa vingi vitimbwi, niko razi hata unichape fimbo. Uzuri wako simulizi tam, hadisi kwangu ni za mapenzi, mana sili silali kila napokuna moyo wangu natokota. Kama mwili ndo umekufa gazi, hata nkianguka sijui wa kuniokota.
Sasa ngoja. Kuhusu hicho ulichokiongea nitakifanyia kazi, lakini kuna kitu ambacho nitaka nikushauri. Unatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu baba niliongea naye juzi kuhusu kuongeza kiwanja. Kwa hiyo kuna kiwanja nataka kinunue huko chini huko, sawa eh? Kule milimani huko na nili kule kwenye pembezoni mwa mji kule.
Kahe.
Eh, Kahe. Kwa hiyo kuna kiwanja atakinunua, kisha kinunua kile pale. Nyumba itakayojengwa pale ndio itakuwa ya kwako. Hii tuache ku banana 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 kwenye nyumba alizonikabidhi mimi. Zile nyumba ambazo nimekabidhiwa mimi zipo chini ya himaya yangu.
Kwa hiyo unajifanya imamu wa kuzunguka mtaani mchana kutwa wewe, sio?
Ah, hapana. Na kwani ni wapi pameandikwa kwamba shehe atakuwa apite mchana au njia hii au jioni na usiku? Lakini
Kwa hiyo hizi njia ndo za kupita mashehe, sio?
hapana. Mimi nilikuwa natoka nakuwa nawahi msikitini. Legeza basi kidogo.
Umefunga?
Eh?
Umefunga?
Eh? Nimefunga.
Mbona unapita huko sasa kama umefunga?
Nilikuwa nawahi kufuturu.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 7.
Kwanza una chochote hapo?
Eh?
Eh.
Chochote.
Sina kwa kweli.
Ona.
Kama utaona ufikiria sio mbaya, fine. Mimi nilikuwa nimekuitia tu hilo ndugu yangu. Ndio maana nilikuwa nimekuitia tu hilo.
Hivi ama
Sijataka tu tuje tulumbane, tuanze kuzozana, hapana.
Ah, weka mfukoni.
Wa mbele wa nyuma.
Nimekupa nini hapa?
Ay.
Haraka. Ah, tembea. Tembea. Unaleta ujamu mbwa wako. Unapita kona za watu kabisa. Nijue kwamba watu tunatafuta za kufuturu sasa hivi. Usipite kona za watu bana. Ah.
Eh. Ah, ndo natoka nyumbani hapa nakuja. Ah. Ah. Ah, hebu ngoja mara moja basi. Ah, poa. Safi. Vipi? Mbona kama unaonekana una mawazo? Shida nini?
Yaani kuna mitaa mingine ya ajabu kabisa ya ovyo.
Sasa unasema mitaa mingine ya ovyo. Tatizo nini?
Ah, wewe hujui tu mwanangu.
Kwanza tuachane na hayo kwanza. Hebu kwanza mzigo wangu.
Aisee ndugu, wewe acha tu.
Sasa niache nini mwanangu? Ulishaniambia bisa nakuletea hela yako mzigo wako.
Hivi unaponiona nilikuwa naja kwako.
Sawa, umefika nigaie.
Nikuletee mzigo wako. Nikuletee mzigo wako. Nafika njiani nachomoa simu tu, kitendo cha kuchomoa simu hela nilikuwa nimeweka kwenye mfuko wa nini? Wa suruali na simu kuchomoa simu hivi pa kuongea na simu. Hela sikaanguka. Kuanguka hela na inama niokote, sijui katokea shehe gani kibaka huko. Kapita nayo mwanangu.
Sasa wewe ndugu yangu alikwambia kuna shehe kibaka nani?
Mwanangu mashehe sasa hivi wengi wa ovyo. Yaani jamaa kapita nao. Yaani ile mimi naamka tu hivi nimtokee. Simuoni, kapotea kitambo.
Ah, unajua mshikaji wangu unachekesha sana. Yaani wewe umeibiwa na shehe. Na unajua sasa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanakuanusha na kuibeje. Au ndo ulindogea kutoka kunilipa ndugu?
Yangu. Mpaka unapoona ujue na nilikuwa nakuletea hela yako.
Ah.
So kwamba ndo mwezi mtukufu ndo watu hawaibi, watu wanaiba vizuri tu. Watu wanafanya upumbavu vizuri tu.
Sasa sikiliza mwanangu. Unajua ni mshikaji wangu. Sasa siwezi kugombana kisa vitu vidogo. Sawa? Wewe fanya kitu kimoja. Kwa sababu unaona tunazungushana. Mimi najua nikisema nilegeze hapa, hela yangu itamaliza mwaka. Wewe sikilizia. Kama vipi? Nigee kidole chako mimi nizuie, ufanye mitikasi yako, ukimaliza ukipata hela yangu uje uchukue simu.
Ah, kidogoli tena mwanangu. Sasa ndugu yangu Rama, unajua kabisa kwamba kazi zangu mimi ni simu. Sasa mimi nikupe simu hiyo hela yako mimi nitakulipa vipi?
Hapo kwenye simu sasa. Kumbe unajua kazi zako zote ni simu. Kwa hiyo mimi nikiwa na simu yako, wewe utapata nguvu ya kunilipa mimi hela yangu kwa haraka.
Ah, wewe bana, so hivyo bana. So hivyo bana.
Kuja kuzingua ile simu yani. Simu yangu, ngoja, oya, sikiliza mwanangu, tutakuja kuzinguana.
Ah, sikia. Kwa mwanangu ndo umeamua hivyo au sio? Kwa ndo umeamua hivyo au sio?
Unatembea kabisa yani una simu ndogo afu unatembea unashika nani zako, wewe utakuta mbovu hivi.
Ah, basi shege, hamna shida.
Sema nini? Ukiwa unatembea mitaa, oya, acha mwanangu.
Fresh.
Alafu kumbe kipya mwanangu.
Unajua nini?
Hela za kununulia simu mpya unazo afu unakuja unaigiza. Wewe tembea.
Watu hawaishi hivyo ndugu yangu. Watu hawaishi hivyo. Kama umeamua hivyo, fresh.
Oya.
Haina shida.
Ndo niko njiani ndugu yangu.
Nawaza maumivu nitayawezaje? Nawaza, nawaza kila mbivu nitaimeza. Mimi nawaza, nawaza maumivu nitayawezaje? Mimi nawaza, nawaza kila mbivu nitaimezaje? Mimi nawaza haya haya we
Yaani mke wangu ukisikia, eh? Bahati ya bahati yule ambaye anabahatika. Lakini mimi sina bahati kabisa. Yaani futa kuishi. Haiwezekani.
Simepata kibarua leo. Eh? Nikapiga. Nikalipwa hela 10,000. Sasa wakati narudi nyumbani nikasema niko na kihemhemu, mke wangu nikamwonyesha hela, tununue basi hata futari. Ukapita kibaka akanikwa mpya. Akaenda nayo. Yaani 10,000. Yaani iliniuma kibaka na sijui kwa kibaka kapitia wapi. Ah. Acha tu, yaani ndio kuna mawazo ya kufa mtu. Ninawaza hapo na udoevu futari pata tutapata.
Sasa kazi hiyo unaenda kufanya kazi gani?
Nakwambia kazi ya kubeba zege na unavyojua zege ilivyokuwa ngumu. Yaani lakini huwezi amini nikakutana na kibaka.
Mbona hata huoni shida za kubeba zege?
Kama mimi sijachafuka. Si ukifika pale si unabadilisha nguo. Ila mke wangu yani hata sielewi sasa hivi. Sijui hata tafutari tutapata wapi. Lakini kuna watu wana roho mbaya. Yaani mimi ningekuwa ni rais, mimi nikiwa rais, vibaka wote motoni. Eti rais Mungu.
Hebu achana na maswala kwanza. Sasa humu ndani tunafuturu nini? Maana hakuna unga tungekoroga hata uji.
Bado ni mapema. Mimi naamini tutapata chochote kitu.
Saa hizi magharibi itaingia, hamna chochote humu ndani.
Don't worry. Usiwe na mawazo mke wangu.
Haya sawa.
Mimi nitakuwa niwe na mawazo kwa sababu nimeporwa hela mimi. Mbona kama vile umefurahi kupokonya mimi hela? Eh?
Mimi hata sijafurahi maana hapa ninachowaza ni hiyo futari humu ndani. Muda huu umeenda, hakuna cha unga, hamna sukari, hamna chochote.
Tapata tu. Mungu hawezi mtupa mja wake.
Ni za mapenzi manasili silali kila napokuna moyo wangu natokota. Kama mwili ndo umekufa gazi, hata nikianguka sijui wa kuniokota. Na
Watu kwa sababu upendo uishe kwa sababu ya futari.
Haya sawa tu.
basi maneno mazuri hata nkilala nikote kimafumbo. Nimeshachoshwa vingi vitimbwi, niko razi hata unichape fimbo. Uzuri wako simulizi tam hadisi kwangu ni za mapenzi, mana sili silali kila napokuna moyo wangu natokota.
Ah, samahani kwa kuchelewesha. Ambia.
Hata usijali. Ah, Rama. Kwanza samahani kwa kilichotokea juzi. Alafu pia nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani tena hiyo?
Naomba unisaidie 5,000 tu ili niweze kwenda kumwandalia mume wangu futari.
Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, ah.